Watu walikuwa wanapenda kuogopa, anapata kakitu anasikia panya inapita naogopa, mtu anamwambia nakuua, naogopa, natetemeka. Lakini usiogope, maana kuna msalaba. Hiyo msalaba, munasikia muhistoire wanasema juu ya Constantine. Constantine mu 313 nyuma ya kuzaliwa kwa Yesu alienda kuvita, alikuwa na vita kubwa yenye ilikuwa inamwogopesha. Wakati alienda kugombana, kabla aende alipata ndoto, akarota harama ya msalaba inakuja. Aliporota harama ya msalaba, sauti kamwambia, we Constantine. Nile wakati walikuwa wanaua Wakristo sana, kulikuwa persecution kabisa kubwa, watu wanauawa juu ya jina la Yesu. Msalaba kakuja. Msalaba alipokuja, sauti kamwambia Constantine, wewe Constantine, amini hii msalaba. Ukiamini hii msalaba, ukienda kuvita utashinda. Constantine alikuwa mfalme, yani Cesar alikuwa mfalme ile wakati anaongoza. Akasema, nimeamini hiyo msalaba na nimeiheshimu. Alipoamini msalaba, akaenda kuvita, akaenda kagombana, vita ilikuwa kubwa na kashinda. Sababu ya nini? Ya msalaba. Msalaba ndio maana makanisa mingi zinaikataraka sana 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 Témoins de Jehova hawapendeke msalaba, sababu wanajua msalaba ina wokovu, msalaba ina ushindi, msalaba inashindania mtu vilivyoshindikana. Hata msalaba zamani, wakati mtu alikuwa anakufa, anakufa na naamini Yesu. Ile wakati walikuwa wanaua Wakristo, na labda Mkristo kwenye alikuwa anakimbilia, wanamkimbiza, anaona wanataka kamata wamuue, alikuwa anakamata kamuti, anapokamata kale kamuti anakatengeneza ndani msalaba, anaheshimika pale kwenye iko, analala, anachunga sasa bakuje bamuue, wanakuja wanamuua kale kamuti ka msalaba. Wengine Wakristo wakati wanafika pale watajua mtakatifu alikufia hapa. Amen, amen. Ni kusema msalaba, unapoamini msalaba utapata wokovu. Unapoamini msalaba utapata ushindi wa kushinda tamaa ya mwili yenye na kutatiza. Amen, amen. Msalaba. Ndio maana msalaba ukisema kwa wasomi, ndio vile Biblia inasema msalaba kwa Wagiriki. Wagiriki, yani wakisema Wagiriki ni wasomi wa filosofi, wanasema msalaba kwa Wagiriki, msalaba kwa Wagiriki ni upumbavu, yani wanaiona sawa kitu bure. Msalaba kwa wasomi wengi wenye hawajui Yesu ni upumbavu. Ukisema msalaba wanaona unasema kitu bure, lakini msalaba kwa wale wanaoamini ni uzima wa milele, inaleta uzima, inaleta ushindi. Msalaba. Wakati unatembea ukunahakikisha ndani mwako unataja msalaba wa Yesu Kristo. Hiyo msalaba utamke ile neno ya msalaba ndani mwako. Kwa msalaba wa Yesu ndapona, kwa msalaba wa Yesu itakufa. Hata pepo zinakushambulia huku unasema kwa msalaba wa Yesu, Yesu aliyetundikwa kwa msalaba, pepo ondoka na zitaenda. Sababu gani umetaja msalaba? Umeshifuna juu ya msalaba. Usiseme pesa, pesa hazitazuia pepo kukupiga, pesa hazitazuia pepo kukuniga. Usiseme wazazi, hata wazazi yako hawatazuia pepo kukuniga.
Zitakuniga tu na huku nasema mama mama mama, zitakuniga. Papa papa papa, zitakuniga. Grand frère grand frère, zitakuniga. Lakini ukisema msalaba zitakimbia. Amen, amen. Sababu msalaba, msalaba kuna nguvu. Haleluya. Ile msalaba iko significative, inamaanisha vitu mingi. Hiyo msalaba watu wanaiogopa. Témoin de Jehova yeye hasemake kama Yesu alitundikwa kumsalaba, anasema ka Yesu alitundikwa kumuti, ananyorosha hivi, lakini hawezi fanya hivi. Sasa unajua ukifanya hivi, amesema kitu kingine, ameonyesha ushindi. Amen, amen. Msalaba wa Kristo, msalaba tutembee nayo. Tembea na msalaba wa Yesu Kristo, utashinda vile vinye vinakutawala, vile vyote. Mwili kinakukokota na kwambia sinifanye na hivi, kuko wakati mwili nakwambia kama ufanye hivi utakufa, utakufa. Hapana, ambia mwili sitakufa na sitafanya. Amen. Sitakufa na sitafanya. Haleluya. Amen, amen. Ambia mwili sitakufa na sitafanya. Sitakufa na sitafanya. Mwili nakuja kuambia hapana. Ile mwili. Na kuna wakati sasa ukishafanya, roho inakwambia ona umefanya nini? Basi unakosa amani. Ile kukosa amani sasa ni roho amekwambia umefanya kosa. Kwa nini umemtii mwili? Kwa nini umepata tamaa ya mwili? Roho anakwambia umefanya makosa. Njoo pale sasa unaanza kusema Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, msalaba wa Yesu uniokoe, unirehemu. Pale Yesu anakusamehe sababu umerudilia roho. Amen, amen. Umerudilia roho na pale unasamehewa. Na Yesu anakuambia sasa usiongeze, usije ukawe mtumwa wa mwili. Usiwe mtumwa wa mwili. Mwili anakuambia kila chochote, anakuambia unajifanya. Ukisoma labda Waefeso 4, yani pasome nikimaliza, kuna maneno nataka tu niseme kidogo, tukimaliza hapo. Nilipenda leo kusoma fasi mingi. Waefeso 4:25 inasema hivi: kwa hivi mkiondosha uongo, uongo sinani matendo ya mwili, ile yote ni vya mwili. Kwa mtu mwenye mwili yake namwambia si mdanganye, mdanganye tu, mdanganye, ile ni mwili kinakwambia. Lakini roho anakwambia hapana, mwambie kweli, mwambie kweli, mwambie kweli. Kama ni kutukana kutukane, kama ni kufanya vingine vifanye, lakini mwambie kweli. Kwa hivi mkiondosha uongo, mseme kweli kila mtu na jirani yako. Amen, amen. Si yule mwenyewe mnaikala naye si ni jirani yako? Msemezane kweli. Banaendelea hivi. Kwa maana sisi ni viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Kila mtu katikati yetu ni kiungo cha mwenzake. 26, kuna neno nilikuwa natafuta pale. Mukasirike, lakini msifanye dhambi. Jua lisishuke na uchungu wenu haujakwisha bado. Amen, amena. Mkisirika Msifanye zambi. Na jua lisifanye nini? Na jua lisishuke, lisipotee, na kabla mungali munasirika. Nimalizie kwa ile neno. Mukisirika, munaweza kuwa munafanya mkutano mmoja anasirika, lakini ushiriki usifanye zambi. Munaweza kuwa munyumba mmoja anasirika, lakini jilinde usifanye zambi. Inatasema hivi, wanaongeza wanasema hivi, jua lisipotee na mungali mnasirika. Jua ni nini sasa? Jua yenyewe wanasema hapa haiko jua yenyewe iko kwa mawingu. Hapana. Jua yenyewe wanasema ni ile zamiri, ile roho yenyewe iko ndani mwako, njoo jua ya kukuangazia. Ule roho wa Mungu anapokuambia umesirika, tubu. Acha kusirika, ile ni jua. Zamiri yako inakwambia umesirika, acha ile. Sasa wakati ile jua inakuangazia, zamiri inakwambia acha, roho anakwambia acha. Ukikatara kuacha, anakuachilia, njo jua imepotea. Amen, amen. Mwangaza imekupotea. Jua yenye ilikuwa inakuangazia imeenda, unabakia vile. Mungu abariki neno lake. Amen. Nilikuwa nasema juu ya vita ya mwili na roho. Vita ya mwili na roho, na kitu ninakutakia, shinda mwili. Usikubali mwili ikushinde. Usikubali kuongozwa na mwili. Jameni, nawapendaka mnajipakaraka vizuri, lakini msiongozwe na mwili. Pakara, ujipodoe vile unajisikia, lakini ukiongozwa na mwili, mwili nakwambia pakara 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 pakara, kesho utashituka na pakara venye havipakari wake, lakini acha roho akuongoze. Ni ya tatu ya kushinda ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Acha Roho awaongoze wa Kristo. Kila matendo yote mutatenda, mwache Roho awaongoze. Kila kwenye mutaenda, mwache Roho awaongoze.